Tunaanza na habari kwamba kundi la madaktari wasio na mipaka nchini Kenya MSF limeshutumu vikali ghasia zinazoendelea kwa wagonjwa na wafanyakazi katika hospitali ya kiufundi huko Bashair iliyopo katika eneo linalodhibitiwa na kundi la wanamgambo la RSF KHARTOUM. Licha ya kuwepo na mashauriano na wadau, mashambulizi haya yameendelea katika miezi ya hivi karibuni. MSF hivi sasa imechukua uamuzi mgumu kusitisha shughuli zote za kitabibu katika hospitali. Katika miezi 20 jopo la MSF limefanya kazi na wafanyakazi na wale wote wa kujitolea, na hospitali ya Bashair imeshuhudia matukio yaliyojirudia ya makundi yenye silaha kuingia katika hospitali wakiwa na silaha na kutishia wafanyakazi wa hospitali mara kadhaa, wakidai wapiganaji watibiwe kwanza kabla ya wagonjwa. Na wakati huu tunaungana na mkurugenzi wa kitengo cha habari katika MSF John Riaga akiwa Kenya kujua mengi zaidi. Bwana Riaga, karibu katika matangazo yetu. Je, uamuzi uliochukuliwa na MSF unadhani utasaidia kwa njia yoyote kupunguza hatari inayojitokeza Sudan?
Asante sana Mary kwa kuwa nasi hapa MSF. Ukweli ni kwamba uamuzi ambao umechukuliwa na madaktari wasio na mipaka itawadhuru kwa kiwango fulani wale wahanga wa vita katika nchi ya Sudan, kwa sababu tangu tukue katika hospitali hii miezi karibu 20 sasa, na tunaona kwamba wengi wa wale ambao wanakuja kupata matibabu ni wale ambao wameumia katika vita, wengi wao wakiwa ni kina mama na watoto. Kwa hivyo kama MSF hata tunapofanya uamuzi wa kutoka katika hospitali hiyo, tunazingatia haswa maslahi ama usalama ya wale watu ambao tunafanya kazi nao, na ndio sababu tumesema kwamba vile umetaja katika ripoti yako, wale ambao wanazozana wanaingia katika hospitali na silaha na wanataka wao watibiwe kwanza, na mara mingi pia tunapata shambulizi katika hospitali. Mwezi Novemba mwaka jana, kuna shambulizi ambalo lilitokea ndani ya hospitali na kuna mgonjwa aliweza kuaga dunia kwa sababu ya shambulizi kama hiyo. Na tumeona katika maeneo ambayo yako karibu na hospitali, chini ya kilomita 1 kuna mashambulizi, na hivi vinavyo tunaposhuhudia vitu hivi vikifanyika, kuna ile usalama ya wale ambao ni wafanyi kazi wetu, wauguzi katika hospitali hii, ndio maisha yao iko hatarini.
Nini kitarajiwe sasa baada ya uamuzi huu ambao umeuchukua? Kwa sababu bila shaka hamkuamka tu asubuhi na kuamua hivi, mlikaa mkapanga na mkatathmini kwa kina. Sasa watu watarajie nini kuhusiana na uamuzi huu mliochukua?
Jambo la muhimu kuashiria pale ni kwamba sisi huzungumza na pande zote mbili, kwa sababu tangu vita vianze katika nchi ya Sudan, kuna maeneo tofauti. Kuna eneo fulani linadhibitiwa na RSF, kuna maeneo zinadhibitiwa na SAF, Sudan Armed Forces. Kila wakati sisi huzungumza nao na kuwaeleza kwamba kazi ambayo tunafanya ni kutoa huduma za afya. Kwa hivyo ni muhimu tupewe wakati tuweze kusafirisha vifaa vya hospitali na tuweze kusafirisha wauguzi kutoka pande moja hadi lingine. Na mara nyingi wanatusikiza, lakini bado tunaona kwamba kama shambulizi kama hiyo inatokea. Kwa hivyo inamaanisha wanajua umuhimu, lakini wanafanya uamuzi wa kutotusikia. Sisi kwa mapenzi yetu ni tungeweza kuendelea kufanya kazi katika hii hospitali na maeneo mengine katika nchi ya Sudan. Tungepewa nafasi ili tuweze kuendelea na kazi zetu. Hata leo ama kesho, ikiwa watakuja na watuambie ya kwamba ndio tutazingatia kanuni za vita. Unajua zile kanuni za vita za kusema kwamba hakuna kushambulia hospitali, hakuna kushambulia wananchi wa kawaida. Ikiwa watazingatia hizo kanuni, sisi hatuna shida. Kama MSF tutaweza kuingia pale na tuendelee na kazi zetu za kupea watu huduma ambazo wanazihitaji.
Na je, hilo unalolisema wakati huu, kama watakubaliana na hicho ulichokisema kufuata kanuni na kuweza kuacha huru kwa ajili ya kufanya kazi zenu kuwalinda hasa wale wafanyakazi wa MSF, mko tayari kurejea pale?
katika wakati huu.
Mmefanya mkakati wowote wa kuwasiliana na pande zote mbili ambazo zinahasimiana kule Sudan ili kuona ni kwa njia gani basi mnaweza kufikia katika makubaliano haya?
Ndiyo, jinsi nilivyosema, sisi huzungumza na hawa, sio kwamba tunafanya kazi yetu bila kuwasiliana na pande zote mbili. Sisi huzungumza nao kuwaeleza umuhimu wa kutupa nafasi ili tuweze kuendelea na kazi yetu. Kwa hivyo ndipo tunasema ikiwa wataweza kutusikiza hata sasa na waseme ya kwamba ndiyo tumewasikiza, hatutashambulia tena hospitali, hatuta ingia katika hospitali na silaha na hatuta threaten wafanyikazi wetu, usalama wa wenu mkiwa katika kazi yenu. Ikiwa watazingatia hayo yote, sisi hatuna shida, tutarudi ili tuweze kufanya kazi yetu katika hospitali hii ya Bashair na hata zile zingine.
Shukrani sana, nikushukuru sana kushiriki nasi katika kipindi chetu hadi wakati mwingine tutakapokutafuta tena. Asante sana kwa utayari.
Asante.